Na ni lazima katika kiwanja hiki tuweze kuweka wazi, maana miongoni mwa hawa watu wengi, hata watu wa Reli, watu wa Githurai, na sehemu zinazo neighbor Githurai wamedanganyika, si ndio?
Naam.
Wamedanganyika. Sasa lazima tuweke ili fundisho hapa ya kwamba watu waache kuamini vitu za kuokota ama mapokeo.
Mapokeo.
Sasa hili fundisho sitatoa maandiko mengi, nitatoa tu maandiko kiasi ili nimalize. Mwalimu atakayeingia naye aingie afululize.
Aingie.
Naomba tu aniwie radhi. Sasa mwalimu wangu, watu wanasema ati
Naam. Ndio.
mtu akifa anaenda mbinguni, si ndio?
Ndio.
Alafu watu wanasema ati yeye akiunganika na shetani, ama akiingia katika timu ya shetani, anasema ati I have sold my soul to the devil, si ndio?
Naam.
Hivyo si ndio wanasema?
Ndivyo usema.
Ndivyo usema, si ndio?
Yeah. Yeah.
Siwacha tuangalie ni nani mwenye nafsi hai, si ndio?
Ndio.
Tuangalie ni nani
Nafsi hai.
mwenye pumzi. Maana tukishajua ni nani mwenye pumzi, basi hizi vitu zingine uto tumapokeo hatutakuwa nasi, ama wenye wanaamini hivyo watakuwa tayari wameepukana na huo
Uongo.
maana tutakuwa tumeweka mambo wazi. Sasa nataka unisomee katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7 inasema ya kwamba, inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya
Ndiyo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
hadhi, akampulizia puani pumzi ya
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
uhai, mtu akawa nafsi hai, nafsi hai, hai
Aha. Mtu akawa nafsi. Kwa hivyo ni vitu ngapi zilitumika hapo ili mwanadamu aweze kuwa nafsi hai? Pumzi na udongo.
na udongo
Andiko linasema hivyo. Ili mtu awe hai lazima kuwe na udongo
na pumzi
na pumzi. Ina maana kuwa when one is missing then that person can never be alive, ama huyo mtu hawezi kuwa hai. Lazima hizo vitu mbili zifuatane, na hizo vitu mbili ziko na source ama originator.
zifuatane,
Kuna mahali
zimetoka.
zimetoka, ambaye ni nani? Bwana Mungu. Bwana Mungu. Si udongo ni wa Mungu na pumzi ni ya Mungu.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo Mungu anachukua matope anayatengeneza vizuri, alafu anayapulizia, huyo mtu anakuwa hai, si ndio?
Naam.
Huyo mtu anakuwa hai. Kwa hiyo pumzi ni ya Mungu, ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Sasa wale ambao wanasema ati mimi sasa hivi naona nimtumikie shetani, sasa inakuwa I have sold my soul to the devil. Wacha tuangalie kama wanaongeanga ukweli, si ndio?
Naam.
Susome Ezekiel 18:4. Nadhani ni Ezekiel 18:4.
Ezekieli 18:4 inasema ya kwamba
Inasemaje? Maana maandiko imetuonesha ya kwamba pumzi na udongo ni za Mungu, na hapo ndipo mwanadamu alitoa.
za Mungu alitoka.
Mungu alichukua udongo akaufinyanga vizuri vizuri, akamtengeneza mwanadamu, alafu akafanya nini? Akapuliza, mwanadamu akawa nafsi hai. Soma.
Tazama, roho zote ni mali yangu, roho zote ni mali yangu, roho zote ni mali yangu,
Tazama. Ati nini? Rudia, ati nini? Mungu anasema roho zote ni mali ya.
mali yangu.
Sasa huyu ambaye anasema I sold my soul to the devil, ako sawa kweli?
Haiko sawa.
Sababu unaposema pumzi maana nyingine ni soul, si ndio?
Ndio.
Pumzi maana nyingine ni soul. So mwanadamu anaposema ati I sold my soul to the devil, kwa mujibu wa andiko hilo
Anadanganya.
anadanganya ama ajielewi. Nafsi zote, all souls ni za Mungu, zote ni za Mungu. Hata huyo shetani Unaona huyo shetani ambaye watu wanamwaminia sasa hivi na wataangamia pamoja na yeye, ako na sosi yake.
Ndio
Kuna mahali alitoka, kuna mahali alitoka, kuna mahali anaitoka.
alitoka.
Sasa andiko linasema nafsi zote ni zangu. Soma andiko.
Tazama, roho zote ni mali yangu,
Tazama, ati roho zote ni mali yangu. Endelea.
kama vile roho ya Baba ni mali yangu,
Kama vile roho ya Baba ni mali yangu,
ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu,
ndivyo ilivyo roho ya Mwana ni mali ya.
mali yangu.
Twende.
Roho ile itendayo dhambi itakufa,
Aha. Oh, hizi zote ambazo ni mali yangu, roho ambayo hutenda dhambi itafanya nini?
itakufa.
Hivyo tu, hivyo tu. Yaani ukiachana na Mungu, roho ambayo itakayotenda dhambi baada ya kupatana na ukweli, hiyo nafsi Mungu atafanya nini?
Ataimaliza.
Ataimaliza. Na kwa nini anaimaliza? Sababu ni yake. Si amesema all souls are mine?
Ndiyo mwalimu.
Ataimaliza. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa kufanya hiyo mambo yote, maana sisi tulitoka kwake. Tusome Matendo ya Mitume 17:28. Sisi wote tumetoka kwake. Hata huyo Ibilisi huyo ambaye amefanya hata hii Githurai ikawa na machafuko zaidi. Machafuko zaidi, makanisa imejaa kuliko mikate na njugu. Na unapochunguza unaona ya kwamba wote wanafundisha kivyao, different things, ndio maana hawezi patana. Mimi nikitoka nikipiga step kama tatu hapo, kanisa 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 kanisa, na imani wanasoma Biblia moja, lakini hawezi patana. Sasa huyu ambaye amewakoroga, ambaye ni shetani, hata yeye ana kule alitoka. Shetani yuko kivyake, ana kule ambaye ametoka. Soma andiko inasemaje?
Matendo ya Mitume 17:28 inasema, kwa maana ndani yake
Kwa maana ndani yake huyo ni Mungu.
yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai
Na kuwa na uhai ndio hiyo.
wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake
Kama vile mmoja wenyu mtunga mashairi alisemaje? Maandiko yako sawa. Yaani unapoelewa maandiko matakatifu unasikia tu tamu, yaani inatiririka tu peke yake. Sisi wote ni mali ya nani?
ya Mungu.
Maandiko inasema sisi wote ni mali ya Mungu. Hata huyo shetani ni mali ya Mungu. Ni vile tu anangojea hukumu, anangojea ghadhabu yake, na ghadhabu yake si nyingine, ni kuchomwa na moto, ni kuchomwa na si kukula, si kukula chips, hapana, ni kuchomwa, kuchomwa, kuchomwa kabisa, kuchomwa kabisa. Sasa mwalimu wangu, hiyo tumetoka, hiyo ni hatua ya kwanza, hiyo ni hatua ya kwanza tumetoka.
Naam.
Sasa nataka unisomee kitabu ni cha Mhubiri 12:7. Hiyo ni evidence ya kuonesha bado hata Mhubiri ama mwanawe Daudi alifahamu ya kwamba pumzi ni ya Mungu. Pumzi ni ya Mungu. Na wewe ambaye ni udongo na utarudi katika udongo, pia wewe ni wa Mungu. Mhubiri 12:7.
Mhubiri
12:7. Sasa wakati tutakapofahamu hivyo, tutaona haja hata ya kumuinamia huo Mungu kwa heshima, si ndio?
ndio mwalimu.
Tutaona haja ya kumuinamia huo Mungu kwa heshima, maana sisi wote na pumzi ambayo tunayopumua ni vya Mungu. Unajua mimi wakati nimesimama hapa, I do enjoy ninapovuta hewa safi, ninapovuta hewa safi, I do enjoy. Yeah? So mimi nafurahia ninapovuta hewa safi. Hiyo ni thibitisho ya kwamba Mungu anapenda walimwengu. Angekuwa mbaya, basi hata hiyo hewa safi ambayo mimi mwenyewe naishuhudia sasa hivi isingekuwa naipata. Lakini kwa sababu yeye ni mzuri 100 kwa 100, hata sijui nielezea kiaje. Soma andiko. Lakini kwa sababu yeye ni mzuri 100 kwa 100, ambapo hata mimi mwanadamu na akili zangu siwezi nikaelezea, Ndio maana lazima nionyeshe ulimwengu umuhimu wake, na nitaanza pia kuonesha ulimwengu umuhimu wa kutafutana na huo Mungu, maana kila kitu ni chake. Sisi wote tumetoka kwake. Mhubiri 12:7.
12:7 inasema ya kwamba
Ndio ninapoenda kumaliza.
Nayo mavumbi
Nayo mavumbi
huirudia nchi kama yalivyokuwa.
Mwalimu wangu, nataka usome kwa ushupavu, eh?
Ndio mwalimu.
Hapa tujakuja kupeana hekaya za Abunuwasi. Hapa tumekuja kupeana maandiko matakatifu, si ndio?
Naam.
So tusome kwa ujasiri, maana maneno ambayo tunasoma si yetu, si ndio? So nakushukuru sana.
Naam.
Soma andiko.
Mhubiri 12:7 inasema nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa,
Inasemaje? Nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa,
yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu,
nayo
huirudia Mungu
roho humrudia Mungu
aliyeitoa.
aliyeitoa. Imefika hapo.
Naam.
Kwa hivyo hilo andiko linatuonesha ya kwamba Mungu ni muweza yote. Linatuonesha ya kwamba sisi wanadamu tunahitaji kumtii huo Mungu, kumtii huo Mungu.
Mungu,
Maana anasema pumzi itamrudia. Mhubiri anasema, ama Suleimani anasema pumzi ambayo mwanadamu amepewa itamrudia Mungu. Ya? Naye mwanadamu ambaye ametengenezwa kupitia udongo atarudi kwenye udongo.
udongo,
Kwa hivyo kwa mujibu wa hilo andiko, mtu akifa ni nini kinaenda mbinguni? Ni pumzi. Mtu akifa pumzi ndio inaenda mbinguni, naye mwili wake ambaye ni udongo inarudi wapi?
Mavumbini.
Inarudi mavumbini. Hivyo tu. So hakuna mahali ati mtu atakuja kusema ya kwamba ati mtu akifa anaenda mbinguni, hakuna. So wale ambao wanasema Mungu na iweke roho yake mahali pema peponi wanakosea, si ndio?
Naam.
Wanakosea. Na tena kwanza, juzi nilisikia wakisema kuna andiko wanapenda kurecite sana, wakisema ya kwamba, nataka hilo andiko sijui kama utalipata, nipatie Timotheo wa kwanza 4:7. Hilo andiko walimwengu wanapolitumia wanalitumia kwa pia waasi. Unakuta ya kwamba mtu ni mwizi, lakini tunapoenda kusoma eulogy yake ama kusikiza eulogy yake, tunasikia ya kwamba hilo andiko linakuwa recited hapo katika mazishi. Hilo andiko linakuwa recited katika hapo maandishi, katika hiyo mazishi. Lakini huyo mtu alipolala, ukweli ni kwamba utakuta alikuwa mwasherati, alikuwa mwizi, alikuwa kahaba, alikuwa mchawi na kadhalika. Lakini sasa unakuta andiko linasomwa kwa mtu ambaye andiko hilo halifai kuoana na yeye. Soma hilo andiko, nasemaje?
Timotheo wa kwanza 4:7 inasema mbali hadithi za kizee.
Soma Timotheo wa pili. Samahani, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili ngapi? 7. Timotheo wa pili 7. Wa pili 4:7.
4:7 inasema
Ndio.
nimevipiga vita vilivyo.
Ati nimefanya nini?
Nimepiga vita vilivyo.
Paulo anasema amevipiga vita vilivyo vizuri.
vizuri, Mwendo nimeumaliza.
Paulo anasema mwendo ameumaliza,
Imani nimeilinda.
imani nimeilinda.
Baada ya hayo
Baada ya hayo
nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile,
nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile,
wala si mimi tu, mbali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
wala si mimi tu, Kabisa. Sasa hilo andiko unakuta walimwengu wanalitumia mahali ambapo hapafai. Mtu alikuwa mwizi, ati amevipiga vita vizuri, ati mwendo ameumaliza, ati ameilinda imani. Umeilinda imani na ulikuwa unaiba mali ya watu. Umeilinda imani na ulikuwa mchawi. Umeilinda imani na ulikuwa kahaba. Umeilinda imani na ulikuwa mwizi.
Hilo andiko haliwafai, hilo andiko ni la watakatifu. Watu ambao wamesimama katika kweli ndio wanafaa hilo andiko lilisaitiwe wakati wanapo.